Hakuna ambaye hajui ama hafahamu utendaji kazi wa Barbara Gonzalez kwa kiasi kikubwa ulivyoweza kuipa Simba mafanikio ya hali ya juu. Wakati anachukua mikoba ya Senzo Mbatha Mazingiza, watu wengi waliamini ya kwamba hivyo ni viatu vikubwa sana na haviwezi kumtoshea, lakini ndani ya muda mfupi aliweza kuwa prove watu wrong na kuonyesha kwamba kila kitu kinawezekana na kutengeneza historia ya kuwa mwanamke wa kwanza barani Afrika kushika nafasi ya juu kwenye ngazi za vilabu na hiyo ikampa heshima ya kuingia kwenye vikao vikubwa vya uratibu wa mashindano makubwa kama vile African Football League ambayo aliweza kuchukua nafasi yake kwenye ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza na kumshuhudia rais wa FIFA duniani Gianni Infantino akiwasili kwenye dimba la Mkapa. Ilikuwa ni historia ya kipekee kwa sababu dunia nzima ilitambua tukio hilo kubwa la kihistoria, na hapo Tanzania kama Tanzania ikajitengenezea wafuasi wengine na wafuatiliaji wakubwa zaidi kiasi cha kutupa fursa ya kuandaa mashindano ya AFCON 2027. Sasa klabu ya Simba imeamua kumrejesha kwa hali ya juu Barbara Gonzalez kwa ajili ya kusimamia mradi huo. Yani ni mkataba ambao unampa nafasi ya kuhakikisha kwamba mradi wa uwanja wa Mo Arena unatimia. Na wewe unaelewa namna gani ambavyo Barbara amekuwa ni mwajibikaji kwenye kazi ambazo amekuwa akizifanya, na hili linaonyesha ni wazi kwamba Barbara bado ni mtendaji ambaye anaaminika kwenye klabu ya Simba Sports Club kiasi cha kwamba Crescentius Magori, jasusi wa klabu ya Simba Sports Club, mimi hupendelea kumuita hivyo kutokana na mambo yake ambayo kwake akiyafanya ya kiueledi zaidi kuhakikisha kwamba Simba inafika kwenye mafanikio ambayo wanahitaji. So amemrudisha kwa sababu walishia kufanya kazi pamoja wakati Barbara akiwa CEO aliweza kumteua Magori kuwa mshauri wake na mambo ambayo alikuwa anafanya pengine ilikuwa nyuma ya pazia, Magori alikuwepo. Maoni yako na kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii, nakupenda sana sana unisikiza pia.